Kadri nilivyoendelea, Jumanne nguvu ikawa kubwa zaidi. Jumatano likawa somo kabisa asubuhi. Maana kila siku nikawa na nani. Sasa nikawa nasikia msukumo mkubwa sana wa kufundisha kuhusu nguvu ya maneno. Ijumaa ikawa kali zaidi. Sasa baada ya kuona ule msukumo, Ijumaa nikawaambia kwamba kama ule msukumo utaendelea, itabidi tuwe darasani hapa wote ili kwamba tujifunze pamoja. Ukiwa na swali uwe huru kuuliza na unaliandika tu pembeni. Tuna muda mpaka sasa hivi wa dakika 53. Kwa hiyo nataka tuwe watulivu na tujifunze. Tunaenda chini sana Albert, namba 7. Tuko namba 7. Hapo namba 7 ndo natamani tukae sana. Tukaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 25, mstari wa 32 mpaka wa 33. Tukaangalia sura ya 27 ni kama yote hivi, lakini tukaangalia 27, 25 hadi 30, na tukaanza kutembea kwenye sura ya 28. Kihalisi tunatakiwa twende angalau kwenye sura zote mpaka ile ya 32. Sasa nikawa najifunza kuhusu kwanza kipindi chenyewe cha Mwanzo. Wakati wa kitabu cha Mwanzo hakukuwa na sheria. Ninataka nikufundishe kitu cha ajabu sana. Wakati wa Mwanzo, unajua kilikuwa kipindi cha neema. Watu wengi hawajui. Ila ukisoma chochote kwenye kitabu cha Mwanzo kilikuwa ni kipindi cha neema. People chose what to do. Kulikuwa na kitu kinachoitwa a conscious era, ambapo ndo sasa hivi anasema Paulo, anasema dhamiri zao zikiwashtaki, kwamba kipindi tulichonacho sasa hivi ni kipindi cha neema ambacho Mungu alikiumba tangu enzi. Ndio maana kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6, Biblia inasema lakini Nuhu akapata nini? Neema. Nuhu alipata neema. Habili alipata kibali. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa ni choice na bidii, na sasa hivi ni choice na bidii. Uchaguzi na bidii yako utaamua matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18, Biblia inasema Mungu akasema, ikiwa nimemjua Ibrahimu kwamba atawaamuru watoto wake wanifuate. Kumbe ilikuwa ni lazima iwepo bidii binafsi. Sasa Ijumaa tukajifunza, tukaona kwamba mawazo ya moyo na ukiri wa kinywa huweka urithi mzuri kwa vizazi vijavyo. Tukaangalia kwenye kitabu cha Mwanzo 25, tukaona stori ya Yakobo na Esau. Tukaona hawa watu wapo wamezaliwa kimuujiza, na baada ya kuzaliwa wanaonekana wana vita tumboni. Mungu akasema mdogo atamtawala mkubwa. Na kama utani, siku moja tu inatokea mtu anaumwa njaa, alafu anaanza kujitamkia maneno ya hovyo, anasema itanifaidia nini mimi haki ya uzazi na mimi nakufa kwa njaa? Yaani ameshajiona as a dying person. Tukaambizana hata kama uko kwenye changamoto ya namna gani, usitamke maneno ya upumbavu kwa kinywa chako. Na unaweza kufikiri hilo ni neno langu. Kitabu cha Mhubiri, utanisaidia cooperate tafadhali, sura ya 5 kama sijakosea. Hili limekuja sasa hivi, nilikuwa sina mpango nalo kabisa. Mstari wa kwanza anasema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu.
ambao hawajui kuwa wanafanya mabaya. Sasa anafafanua hiyo kafara ya wapumbavu ni nini? Angalia mstari wa pili. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini, hivyo maneno yako na yawe machache. Tunaelewana sawa sawa? Ni muhimu sana ukawa mtu ambaye unazungumza sense. Walokole huwa tunajisahau kwamba sisi ni watu wa rohoni. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, wewe ni mtu wa rohoni. Na roho usafiri kwenye bomba liitwalo maneno. Mbona uongei? Mwambie mtu wewe ni mtu wa rohoni. Na roho usafiri kwenye bomba liitwalo maneno. Chombo kinachosafirisha roho ni maneno. Amen. Usiseme maneno ya upumbavu. Usitoe kafara za upumbavu. Usitoe kafara za upumbavu. Nilisoma kitabu cha mifano hai, na ninavyo actually karibu series yote ninayo pale ofisini. Jamaa anasema baba mmoja na mama mmoja walikuwa wana njaa sana. Wakawa kwenye maombi ya muda mrefu. Wakawa kwenye maombi ya muda mrefu, baba akawa anaomba, Bwana tupe chakula, Bwana tupe chakula, Bwana tupe chakula. Sijui nini, wana njaa ya muda mrefu, hawana chochote kwenye maisha yao. Ghafla wakasikia sauti ya Mungu ikisema, ombeni chochote mnachotaka. Baba akasema, ningepata wali samaki hapa. Akashangaa, wali na samaki ukashuka. Alitakiwa aombe maombi matatu. Wali samaki uliposhuka, mama akasema, mwanaume una kichwa kama cha punda, unawaza misosi tu. Ghafla kichwa cha baba kikageuka kikawa cha punda. Limebaki ombi. Lilikuwa ombi gani unadhani? Bwana Yesu, naomba ubadilishe kichwa cha mume wangu kiwe kichwa cha mtu, sio cha punda tena. Wakabaki na njaa yao. Hicho kitabu kimeandikwa na Askofu Nyagaswa, askofu wa kwanza wa AIC. Anaandika vitabu vizito sana yule baba. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Let's go kwenye somo. Turudi kwenye somo. Sasa kwa kuwa tulizungumza mambo mengi, tuliona Yakobo akiishia kwa Laban, na tukaona Esau akiishia kubaki pale kwenye maumivu. Utaona anaenda kuoa binti za Waedomi, anafanya nini kwa maasira, moyo wake una maumivu. Kwa hiyo anaenda kuoa Edom, watoto wa sio Edom, anaenda kuoa watoto wa Lutu huko, anaenda kuoa mahali ambapo baba yake hakutaka, na alifanya vile makusudi ili amuumize baba yake. Anafika mahali anakusudia kumuoa Yakobo, alafu Yakobo anaondoka. Na Yakobo kila anapokwenda watu ana vikwazo, lakini ile baraka ya maneno ya baba yake inaendelea kumvusha na kumvusha na kumvusha na kumvusha. Nisaidie kumuuliza jirani yako, watoto wako waliozaliwa na ambao hawajazaliwa unawaambia maneno gani? Sasa tafadhali elewa kwamba moyo wako umebeba kitu gani? Je, midomo yako inasema nini? Haya ni maswali ya kuandika. Moyo wako umebeba kitu gani? Je, midomo yako inasema nini? Hii ndiyo sababu maneno ya mwanadamu yaweza kuwa hatari. Kwa nini? Ikiwa maneno yana uwezo mkubwa kuathiri moyo, basi hatupaswi kuyatamka bila hekima. Ikiwa Maneno yana uwezo mkubwa wa kuathiri moyo, kuathiri hatima, kuathiri maisha. Hatupaswi kuyatamka bila hekima. Naomba tusome hiyo Mithali 12. Mithali 12 mstari wa 17 hadi wa 20. Haya maneno ni ya ajabu sana. Mithali 12 17 hadi 20. Najua mnasomaga Mithali, ila leo nataka nikufundishe namna ya kusoma Mithali. Mithali moja ilikuwa inasemwa, nyingine inaijibu. Anasema, atamkae maneno ya kweli hufunua haki, bali shahidi wa uongo hutamka hila. Kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Mdomo wa kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu. Ila hila imo moyoni mwa wafikirio uovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. Nisikilize nikwambie kitu. Maneno yanayotimia haraka sana ni maneno mabaya. Unapochagua kuwa mtu ambaye unatamka maneno ya kweli, unafunua haki. Unapoamua kuwa shahidi wa kuzusha mambo, kinachotokea ni kwamba unapotamka kwa hila, unafanya kitu kinachoitwa kuchoma kama kwa upanga. Unaua. Usiwe mtu unayependelea kukaa kwenye vikao vya mauaji. Uwe mtu unayependelea kukaa kwenye vikao vya kujenga. Sawa sawa jamani. Sitakuwa na muda wa kufafanua sana maandiko. Angalia, anasema asemaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye hekima ni afya. Jenga, toa afya, imarisha maisha ya kwako, ya watoto wako, ya wajukuu zako. Sema kile unataka kitokee, usiseme kile ulichosikia watu wakisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo akasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wasikiao. Look here, neno linaweza kumpa mtu neema. Neno tu linaweza kumpa mtu neema. Maana pengine anasema maneno yenu yawe na neema yakikolea munyu. Wewe unazungumza nini kama Mkristo? Tuliona kule nyuma kwamba maneno ninayoyaongea mimi ya hata kama namzungumzia mtu mwingine yananiathiri mimi kuliko yanavyomwathiri yule ninayemsema. Ni muhimu kujua kwamba ukiona kwenye eneo lolote kuna mazungumzo yasiyojenga, kimbia kwenye hilo eneo. Kwa sababu mtakapoingia kwenye yale mazungumzo, ile chain inaanza kukubadilisha wewe moyo. Na kwenye moyo ndiko zinakotoka chemichemi za uhai. Kwa hiyo hilo jambo kama ni baya litazaliwa, na likizaliwa matokeo utayala wewe kwanza. Mnaona mifano iko hai. Tulimuona Ahithofel. Ahithofel kwenye mlisoma kwenye wanafunzi na maandiko. Tumemsoma ile habari ya namna Absalom, ilikuwa mwaka jana, muhula uliopita, mwaka huu muhula uliopita ule mwezi wa 6, Januari, Juni. Tukaona namna ambavyo Daudi anawindwa na Absalom. Ahithofeli shauri lake ni kama shauri, yani anasema Ahithofeli shauri lake lilikuwa kama shauri la nani? La Mungu. Lakini Daudi akaenda anapanda mlima analia, akawa akiomba Bwana lifanye libatilishe shauri la Ahithofeli. Sawa? Nini kilitokea? Namna ya kubadilisha, kwanza shauri la Ahithofeli lilibatilika moja, lakini jambo la pili, Ahithofeli alijiua mwenyewe.
Maneno tu. Daudi hakuwepo. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaelewa hiyo. Muda unakimbia sana. Angalia maneno ya Paulo. Anasema liwape neema wasikiao. Roho wa Mungu na roho za giza hufanya kazi kwa maneno, zinafuatilia na kusafiri kwa maneno. Roho ya Mungu na roho za giza husafiri kwenye mstari uitwao neno. It's about the words you speak. Ndio maana kwenye kitabu cha Warumi 10:10 anasema hivi, maana kwa moyo mtu huamini akapata haki, lakini kwa kinywa ukiri akapata wokovu. Haki ya kuokoka unayo, ila hutaokoka mpaka useme nimekubali kuokoka. Maneno yanaweza kuwa chombo cha neema katika mawasiliano, lakini neema yenyewe inatoka kwa Mungu, so linasafirisha. Kwa hiyo mchungaji, mzazi, mwalimu, kiongozi na Mkristo kwa ujumla unapaswa kuelewa kwamba kila neno unalotamka linaweza kuwa mbegu unayopanda katika moyo wa mtu. Narudia, kila neno unalotamka linaweza kuwa mbegu unayotamka katika moyo wa mtu. Twende pamoja kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 36. Haleluya. Tukianza vizuri utagundua kwamba anasema, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Mstari wa 27, kwa maana kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Nisikilize nifafanue. Anaposema kwa maneno yako utahesabiwa haki anamaanisha nini? Ni maneno yako yanayogeuza chochote kiwe haki yako. Umenielewa? Umenielewa? Kuna namna ukiwa moyo wako ni mbaya huwezi kutoa neno jema. Angalia hapo juu mstari wa 35. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Nataka nifafanue kitu hapa. Nimesema neno zito sana hapo mbele kwamba maneno yako yanaamuru kila unachosema kiwe cha kwako, lakini moyo wako lazima uchunguzwe kabla hujaamua kutamka. Ndio maana mwimba Zaburi Sulemani akasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zinakuwa chemichemi za uzima. Hebu wangapi niulize, wangapi hapa wanataka gari? Okay. Moyo wako umekaaje kwa huyo Mungu unayetaka akupe hilo gari? Je, ukimwona mtu anaendesha gari unajisikiaje? Nataka niulize swali ambalo najua halisitapata watu watakaonyoosha mikono. Wangapi hapa wanataka mume? Tulia, usinyooshe mkono. Unawachukuliaje wake za watu walioolewa? Unawafurahia au unawaonea wivu, unaumia moyo? Wangapi hapa wanataka mwanamke fulani hivi? Unamchukuliaje yule mtu? Unamheshimu yule ambaye tayari amefika au unamchukulia poa? Kwa sababu hazina ya chochote unachotaka inakaa sawa sawa. Kwenye hiyo hazina ndiko kunakotoka maneno. Yale maneno ndiyo yanayogeuza kila ambacho umekiweka moyoni mwako, kama ni sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kiwe cha kwako. Ninakuombea Mungu akusaidie kuwa na moyo mwema katika jina la Yesu. Ningetamani nikae hapo, lakini naomba ukasome mwenyewe hiyo sura uangalie aliyokuwa anayasema Yesu. Kila neno unalotamka linaweza kuwa mbegu unayopanda katika moyo wa mtu fulani. Usizungumze, usiwaseme watu vibaya. Unajiloga wewe zaidi. Usikae kwenye vikao vya wasengenyaji. Hivyo vikao vinakuathiri wewe kuliko vinavyowaathiri wale unaowasengenya. Niliwaambia Ijumaa mimi nimekaa Uswahilini, nimeishi Manzese Kilimani. Kama mtu amewahi kuishi Dar es Salaam anaijua hiyo eneo ilivyo hatari. Manzese Kilimani, nimeishi Msasani Uswahilini. Nimeishi Mabibo, Muleba. Uswazi mimi nimeishi Uswazi. Yaani Uswazi, Uswazi kweli. Yaani ukinyonyoka hivi mwanangu unatokea kwenye nyumba ya mtu mwingine. Unaweza kujikuta umetokea chooni. Alafu ukitokea chooni unakutana na bafu limefika. Mimi nikisimama kwenye hilo bafu linafika hapa. Unakuta dada anaoga, alafu wakati anaoga anaongea na walio nyumba ya pili. Mbwa nyie sijui ni nini, anaongea maneno, anatukana matusi yote, matiti yako kama malapa kifuani yanacheza hivi, hapo ndo anaoga, yanaruka matiti, alafu hapo ndo umeishi. Tafuta mmoja aliyezeeka, hawazeekagi wale. Unakaa tu kidogo unasikia alikufa. Amekonda huyo dada. Nyie watu wa mta, nyie unajua nyie watu wanawadharaugi hamjui. Hivi mmekutana na watu waliokonda? Mtu yuko mjini amekonda, maana anakula dagaa, sijui anaokota samaki hapo ndo anakula huko, anakiwa anakula, anaongea kama vile amepigwa sijui kitu gani, utafikiri kuna mtu amempiga makofi. Mistari, yani ile mishipa, unakuta mishipa ile ya damu iko huku usoni, unaiona huku. Nikatafiti sasa kwa nini huwa hawazeeki? Hawanaga neno jema. Hawana neno jema. Mungu akupe neno jema katika jina la Yesu. Zaburi ya 45 mstari wa kwanza uwe maisha yako. Wa kwanza na wa pili. Anasema hivi, moyo wangu umefurika kwa neno jema, nami nitasema aliyonifanyizia mfalme, maana ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Hayo yawe maneno yako kila siku katika jina la Yesu. Usiwe mtu ambaye kila saa wewe unaona kufa tu, unaona hivi tu, unaangalia watu unaona wote wabaya tu, hakuna hata mmoja anayekufurahisha. Achana na hiyo biashara. Hizo tofauti ndizo zinazotengeneza ubora. Hatuwezi kuwaza straight, hatuwezi. Sisi ni watu. Hebu mwambie mtu sisi ni watu. Tutapishana kwenye mawazo, lakini sitasema neno baya kwa kinywa changu. Jiambie, speak. Namba 2, moyo ndio eneo kuu ambalo maneno hulenga. Hapa nilitamani nikae sana kwa sababu kuna vitu viwili vinatakiwa vizungumzwe hapa. Moyo ndio eneo kuu ambalo maneno hulenga. Ukiangalia Mithali 4:23 mpaka 27, leo tuimegue megue kidogo. Mithali 4:23 mpaka 27. 23 nimeshayasema sana hayo maneno. Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Angalia mstari unaofuata. Anasema kinywa cha ukaidi ujitengwe nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Anasema macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zithibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto, ondoa mguu wako maovuni. Kwa kutumia nini? Linda moyo wako. Kwa nini? Safari yoyote ya hatima ya mtu inabebwa na namna moyo ulivyo.
Safari yoyote ya hatima ya mtu hubebwa na namna moyo ulivyo. Sawa sawa jamani. Sasa moyo kama hauko vizuri, kinachotokea ni kwamba kinywa chako kinakuwa na maneno ya ukaidi na midomo yako inakuwa midomo ya upotovu. Hiyo midomo ya upotovu ina direct macho, yanaanza kuondoka kwenye lengo, yanaanza kuangalia chochote kinachotokea. Maana kwa sababu masikio huwa yanasikia unachosema mdomoni, moyo unakamata kile ulichosema. Kinachotokea ni kwamba kope zako zinakuwa haziko kwenye focus. Hamna kitu kinachowaondolea watu focus kama maneno. Unatoka kwenye focus. Ukitoka kwenye focus, ndio maana mwandishi wa kitabu cha Mithali anasema hivi, anasema macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo inalisawazisha pito la mguu wako na njia zako zinakuwa thabiti. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye unaiendea hatima yako. Narudia, lazima ukumbuke aina ya maneno yako inabeba hatima yako. Aina ya maneno yako inabeba hatima yako. Ngoja niongee kidogo na hawa rafiki zangu hapa chipukizi. Unapokwenda shuleni, walimu watakwambia wewe una akili. Usikubali hilo neno liwe kwenye maisha yako. Yaani hata kama huwezi kumwambia nina akili, watoto mnanisikiliza? Hata kama huwezi kumwambia mwalimu mimi nina akili, jiambie moyoni, shetani hauna akili, mimi ndio ninazo katika jina la Yesu. Na mwafundishe watoto wenu. Usikubali mtu amwambie mtoto wako hana akili. Yaani akatoto kajinga, alafu wewe unachekelea nini hiyo? Yaani akatoto kajinga akisema mtundu, which is something else. Utundu ni kitu kinachoitwa cunning. Ni mtu ambaye ana akili zinazoweza kubuni vitu. Kwa maana ya Kiswahili, utundu una maana mbili. Kwa mtu mtundu kwa maana ya uhila na ukorofi. Na kuna mtu mtundu kwa maana ya ubunifu. Sawa sawa jamani. Kwa mtu akisema mtundu, wewe ndio useme Bwana utundu huu na uwe kwenye positive side katika jina la Yesu. Sawa sawa. Lakini mtu akisema mtoto wako ni mjinga, hata kama amepata sifuri jana, sema katika jina la Yesu, watoto wangu ni wana akili. Ngoja niwaambie, moja ya watu wanaowaambia watoto wenu sana ni wajinga ni wale wanaowekaga watoto wenu wanasoma kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 4 usiku. Nchi tajiri sana humu duniani inaitwa Finland. Watoto wanaenda shuleni saa 4 na wanatoka saa 8. Na ufaulu wao unaongoza duniani. Wewe mtoto wako anaambiwa huyu ndio yuko darasa la 4 asome saa 12 mpaka saa 4 usiku. Jamani, hivi nyie mlisomaga eti nyie walimu mlisoma mpaka saa 4 usiku? Mbona sisi tunanyanyaswa hivi jamani? Mpaka saa 4 usiku. Sisi ndio wabadilisha hatima za watoto wetu katika jina la Yesu. Haleluya. Twende kidogo tusogee. Sikiliza. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Nilitamani nikae hapo nikuonyeshe chemchemi za uzima. Chochote unataka kitokee kinahitaji kumwagiliwa. Hapa tunaweza kuona mnyororo huu: moyo, maneno, matendo, tabia, mwenendo, matokeo ya maisha. Yaani angalia huo mtiririko: moyo, maneno, matendo, tabia, mwenendo, matokeo ya maisha. Moyo unazaa neno, neno linatengeneza matendo, matendo yanatengeneza tabia, tabia inakuwa lifestyle. Ndio maana ya mwenendo, mtindo wa maisha. Na mwisho matokeo ya maisha. What are you saying? Usiwe mtu wa kawaida. Mtu akikwambia wewe ni wa kawaida sana, mtu anakuambia mimi ninavyokuona, nikutana na mtu mmoja anamwambia kijana, mimi ninavyokuona wewe ni mwepesi sana. Yaani wewe ni mwepesi kweli. Ala. Alafu Na wewe ukijiangalia hayo maneno yakipita unasema mimi ni mwepesi, wale jamaa hawawezi kunielewa. Utaeleweka wewe katika jina la Yesu. Hamna mtu amenielewa. Ninatabiri kwa jina la Yesu. Ninachunga watu wanaoeleweka katika jina la Yesu. Hey, umezaliwa kwenye familia gani hiyo mimi hainitishi. Nataka kuumba maumbile kwenye maisha yako. Hii ni kiwanda cha maumbile. Yesu anasema, anamwambia Yeremia, nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi anafinyanga chombo. Yeremia akaenda, akakuta yule mfinyanzi anafinyanga chombo. Kilipoharibika akakifinyanga kwa chombo kingine. Ndio maana Yesu anasema kutoka hapo, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wewe sio yule uliyezaliwa kwenye familia ya kina Pallangyo, wewe umezaliwa kwenye familia ya Yesu. Pokea uwezo mpya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. You are not the same. Ondoka na mtazamo wa neno la Mungu. Moyo wako. Yesu, mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Watu wanatenda dhambi duniani, ndio. Watu wanakosea, ndio. Lakini mimi sitaishi kwenye makosa wala sitaishi kwenye dhambi. Ninaiendea hatima ya baraka. Haleluya. Ndio, moyo, maneno, matendo, tabia, mwenendo, matokeo kwenye maisha. Inakuwa hali. Kusema matokeo kwenye maisha maana yake ndio hali ya maisha yako. Ndio maana Yesu alisema maneno haya, kinywa hunena ya ujazayo moyo. Si unajua hiyo? Hapo tu tulipokuwa tunasoma Mathayo hapo mstari wa 35 tumeusoma, anasema kwenye hazina nini? Hapo juu anasema maana kinywa hunena ya ujazao nini? Moyo. Linda moyo wako. Ukisikia kuna mahali kuna neno, sikiliza hilo. Jifunze maarifa. Maneno si jambo la juu juu. Ukiyaona wakati mwingine yanakuwa kama vile mbona anaongea ongea tu. Mara nyingi maneno yanafunua kile kilichojazwa moyoni. Na maneno yanayorudiwa yanaweza pia kuimarika. Yanaweza kuimarisha nini? Yanaweza kuimarisha mtazamo, imani, hofu, chuki, matumaini au utii ndani ya mtu. Yale maneno yanayorudiwa rudiwa. Yale maneno yanayorudiwa rudiwa yanaweza kuimarisha nini? Mtazamo, imani, hofu, chuki, matumaini au utii ndani ya mtu. Hayo maneno ninayoyasisitiza nitamani muyawekee colored kama yalivyo kwangu ili kwamba yaonekane. Kuna vitu ambavyo mtu anatakiwa avione. Maneno si jambo la juu juu tu. Mara nyingi maneno yanafunua kile kilichoujaza moyo, na maneno yanayorudiwa rudiwa yale yanaweza kuimarisha mtazamo, imani, hofu, chuki, matumaini au utii ndani ya mtu. Ni neno gani linarudiwa kwenye maisha yako? Tuna dakika 20 mpaka sasa hivi. Na somo ndo kwanza hatujafika hata nusu. Namba 3. Lakini tusifanye kosa linaloitwa positive confession. Kuna watu ambao hutembea wakisema maneno ambayo yanaitwa positive. Yaani uko too much, wewe unakiri tu kila saa, mimi Bwana, mimi Bwana, mimi Bwana, mimi Bwana. Sikiliza. Hiyo inaitwa positive confession. Hii positive confession sio ya kibibilia. Ni muhimu sana kutofautisha mafundisho haya mawili, kwamba kuna kuwa na positive confession tu kwa sababu wewe upo kanisani lakini hauna matokeo. Nilikuwa namsikiliza dada mmoja mtandaoni, akawa anaongea vitu vya ajabu. Akasema watu wengi wanasema sana eti sijui ukilala na mwanaume tu unapokea roho zilizo ndani yake. Mimi bwana hiyo sikubali. Mimi nikienda nikikutana na mwanaume, unajua mimi sina mume na nimezaa. Nikienda nikikutana na mwanaume, nikirudi nachukua maji ya chumvi na mimina maji, ninamimina maji, ninayaoga yale maji, alafu ninasema maneno fulani and I am blessed. Usimwangalie mtu saizi.
You are blessed. Kwamba maji yanasafisha dhambi. Hizo ni positive confession. Yaani mimi hata sipoenda kanisani naweza tu nikabarikiwa. Ninakaa mahali, nasoma Biblia, naimba wimbo wangu mmoja, natoka hapa. Hapana, wewe ni kiungo, wewe sio mwili wa Kristo. Tunaelewana? Wewe ni kiungo, wewe sio mwili peke yako. Mwili wa Kristo ni kanisa, wewe ni kiungo. Kama kiungo, nenda kwenye mwili wako ili uweze kuhudumiwa kama mwili. Tunaelewana jamani? Usiwe na positive confessions. Unajua sisi tukikaa tu pale nyumbani mambo yanaweza. Ndio maana leo tujifunze wote kwa sababu tunajua hatujapata hii wote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haya mafundisho yasiyo sahihi, nikitamka kitu kwa nguvu za kutosha, Mungu lazima akifanye. We nani? Wewe nani? Usijiingize kwenye nafasi ya kuwa Mungu. Hili linakuweka katika nafasi ya Mungu, kwa maana kwamba unakuwa blockage. Wewe ndio unayemzuia Mungu. Kwenye Zaburi ile ya 78 kuna mahali wanasema they limited God. Wakamzuia Mungu. Walimzuia Mungu kwa sababu Mungu anafanyaga kazi kwenye utashi wa mtu. Yaani hamna namna neno hili ninalokuhubiria hapa litakubadilisha kama wewe mwenyewe hili neno haulienjoy. Unatakiwa ukae hapa kama mtu ambaye kilichokuleta ndo hiki. Useme Roho Mtakatifu ameniandalia buffet ya wanafunzi na maandiko. Nataka kuanzia leo niwe mtu ambaye nina uwezo wa kutoa neno kama Mungu ambavyo angelitoa mwenyewe. Sawa sawa jamani. Sasa ona hilo lililo sahihi ni hili hapa. Natamka kwa imani kile ambacho Mungu amesema, nikimtegemea Mungu kutimiza mapenzi yake. Unaiona hiyo? Ninatamka kwa imani kile ambacho Mungu amesema, nikimtegemea Mungu kutimiza mapenzi yake. Unaijua hiyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5:14 inasemaje? Inasemaje? Na huu ndio ujasiri tulionao kwake. Moja, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake. Haleluya. Anafanyaje? Anatusikia. Hatusikii kwa sababu sisi tuna nguvu. Hasa hapa na kutofautishia vitu viwili. Kuna kufanya maombi ya vita kwa nguvu na kuna kujifanya wewe ndo Mungu. Hali ya moyo tena hapa ni muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo imani haimlazimishi Mungu. Imani humtegemea Mungu na kumtarajia. Si ndio Biblia inasema Ibrania 11:1, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo unapotamka kwa imani, tamka kwa kumtegemea na kumtarajia nani? Mungu. Sasa ukumbuke hapa tunakumbushwa kwamba maneno yasiyokuwa ya imani ni dhambi. Maneno yasiyotokana na imani na matendo yasiyotoka katika imani ni dhambi. Biblia inasemaje? Kila neno lisilotoka katika imani ni dhambi. Warumi 14:23 kama sijakosea. Niko sawa eh? 14:23. Kila neno, kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kwa hiyo wewe imani isimlazimishe Mungu. Kanuni namba 4, kanuni kuu inasema hivi: maneno hayana mamlaka kwa sababu ni maneno. Yana mamlaka kulingana na chanzo, maudhui na mamlaka yake. Hatuwezi kuringa tu kwa sababu tuna maneno. Maneno hayana mamlaka kwa sababu ni maneno. Maneno yana mamlaka kulingana na chanzo. Ni nini kinasukuma maneno?
Nini kinasukuma? Msukumo wa maneno ni nini? Hili ni muhimu sana, ni muhimu sana. Mungu amesema atanitosheleza. Kwa hiyo namwamini Mungu na kuishi kwa uaminifu katika ahadi zake na kutamka kama alivyosema. Halo, naeleweka sawa sawa? Naeleweka sawa sawa? Kama una swali wewe andika tu chini. Kwa hiyo Mungu amesema atanitosheleza na jina lake anaitwa Elishadai, yaani Mungu mtoshelevu. Sawa sawa jamani? Kwa hiyo mimi namwamini Mungu na kuishi kwa uaminifu katika ahadi zake na kutamka kama alivyosema. Natamka kama alivyosema. Sitamki kama watu wanavyosema. Sitamki kama ninavyoona. Sitamki hali inavyosema. Sitamki mazingira yanavyosema. Natamka kama Mungu alivyo. Nasema natamka kama Mungu alivyo. Nasema natamka kama Mungu alivyo tamka. Na kitu nataka nikufundisha hapa. Hapa duniani sisi ndio wamiliki. Hakuna kiumbe yeyote aliyeumbwa na Mungu akaambiwa akatawale dunia. Natengeneza watu wa hatari sana hapa, na kama wapo waseme amen. Sikiliza, hakuna kiumbe yeyote aliyeumbwa na Mungu akaambiwa wewe nenda katawale. Hayupo. Nipe mmoja. Shetani anaitwa Mungu wa dunia hii kwa sababu wanadamu wameshindwa kutembea kama Mungu anavyotaka. Wana wa Israeli walipewa nafasi ya kuwa baraka duniani, lakini waliposhindwa kumtii Mungu walichapwa kiboko cha kuondolewa, mpaka wakati mwingine wanaondolewa huku wanapelekwa kule. Kila kutii kulipotokea walistawi na walikuwa juu. Ukisoma vitabu vile vya wafalme utajifunza kitu kikubwa sana. Kikubwa sana. Utagundua kila mfalme alipomcha Mungu, yaani uchumi ulikuwa boom. Yaani unaambiwa kunakuwa na mashaka na mateso na taabu nyingi sana, lakini akitokea mfalme anayemcha Mungu, inatokea vita hii. Vita hii wanateka nyara jamaa yangu, mpaka unajiuliza, jamaa vipi? Wanaondoka na dhahabu, wanaondoka na fedha, wanaondoka na kila wanachotaka. Kumcha Mungu. Kwa hiyo maneno yanatakiwa yaendane na maneno ya Mungu. Maneno yako yanatakiwa yafanane na maneno ya baba yako. Narudia tena, maneno yako yanatakiwa yakiwekwa kwenye mizani yafanane na maneno yako. Mzee wangu Reinhard Bonnke alikuwa huko Afrika ya Kusini, eneo linaitwa Lesotho, nchi inayoitwa Lesotho. Afrika ya Kusini ina nchi nyingi ndani yake, kuna Lesotho na zingine tutajifunza siku nyingine, tuachane nazo tuzungumze. Sasa akawa ameanzisha huduma. Siku ya kwanza, mkutano wa kwanza alikuwa na watu watano. Akaumia sana, akasema hii South Africa, Afrika hainisubiri, inaonekana haina mpango na mimi. Sasa akaalika mhubiri, akaandaa mkutano mkubwa, akaweka matangazo. Yule mhubiri akahubiri siku moja, siku moja tu. Yaani akahubiri siku moja. Alafu akasema, yeye alikuwa mhubiri ambaye alikuwa na neema ya karama za kuponya. Kwa hiyo akahubiri siku ya kwanza, alafu hakuombea wagonjwa kabisa. Roho Mtakatifu akamwambia hamna kuombea wagonjwa hapa. Akatangaza, basi Bonnke akamwambia kabla hujatoka hapa madhabahuni waahidi watu kwamba kesho utawaombea, maana wameleta wagonjwa wao. Aya, akasema basi kesho mimi nitaombea wagonjwa. Halafu kesho yake wakati anasubiri, Bonnke anasubiri mhubiri aje, akasubiri, akasubiri, akaona mhubiri hajaja, akaendesha gari kwenda pale hotelini. Alipofika pale hotelini akagundua akamkuta mhubiri amevaa kaptula na t-shirt. Yuko tayari kuondoka na gari iko hapo inamsubiri aondoke arudi kwao. Akamwambia watu wanakusubiri ukahubiri, alafu wewe umekataa kuja kuhubiri, umeshavaa nguo. Akasema sasa hivi ndo naondoka rafiki yangu, bye. Akapanda kwenye gari akaondoka.
Unafanyaje? Bonnke akaondoka moyo unauma. Akaenda kwenye gari akainamia usukani. Machozi yanamlenga. Anasema naenda kufanyaje? Hawa watu wameahidiwa kwamba mimi ni kwamba wataombewa watapona. Wameleta wagonjwa wao. Roho Mtakatifu akamwambia, maneno yako kwenye kinywa chako, maneno yangu kwenye kinywa chako ni kama maneno yangu kwenye kinywa changu mwenyewe. Si kama umesikia hiyo? Yaani Roho Mtakatifu akamwambia, maneno yangu kwenye kinywa chako wewe Bonnke ni kama maneno yangu kwenye kinywa changu mimi mwenyewe Mungu. Yanaweza kufanya chochote. Nenda kahubiri, mimi nitakuwa pamoja nawe. Akamwambia, mhubiri ameondoka ila mimi sijaondoka. Haleluya. Sikiliza kilichotokea. Alipokwenda mkutanoni akagundua na watu ni kama wamepigwa upepo kwamba mhubiri ameondoka. Kwa hiyo akajikuta watu wamepungua, wako 100 tu mkutanoni. Akaanza kupiga injili. Ile amehubiri injili cha cha cha. Roho Mtakatifu akamwambia, ombea watu walio vipofu kabisa ambao hawajawahi kuona toka wazaliwe. Kabla hajamaliza kutafakari lile neno, anaendelea kuhubiri. Akasikia mtu anasema ninaona, ninaona. Anasema anatikisika kama jani la mti, anasema I can see, I can see. Wakati anasikia huku mwingine yuko huku, Roho Mtakatifu akamwambia, achana na biashara za kuhubiri, nimesema ombea watu walio vipofu kabisa. Anasema kwenye ule mkutano walikuwa wanne. Akasema sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu kila kipofu ona. Wote kwa pamoja wakapiga kelele, ninaona. Watu wanne kwenye watu 100 lazima wasikie. Kila mtu akasikia. Anasema kesho yake hakukuwa na mkutano wa namna ile uliowahi kutokea. Mkutano ukajaa. Kwa nini? Maneno ya Mungu kwenye kinywa chako ni kama maneno ya Mungu kwenye kinywa chake. Usitamke maneno ya watu, tamka maneno ya Mungu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya roho yako, kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ukoo wako. Hakuna tasa Penueli. Utapokea watoto, utapokea biashara, utapokea uchumi. Ninatamka kwa neno la Bwana, hautakuwa mkia bali utakuwa kichwa. Alichokibariki Bwana hakuna anayelaani. Kama ni wewe sema amen. Maneno ya Mungu kwenye kinywa changu ni kama maneno ya Mungu kwenye kinywa chako, na liwe neno lako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nini kinakutesa? Hulijui neno la Mungu. Ndio maana ni muhimu neno la Mungu likae kwa wingi. Usijitie moyo ukiwa huna nidhamu kwa Mungu. Inaweza kuwa njia ya shetani kukuletea msongo wa mawazo. Usijitie moyo ukiwa huna nidhamu. Kinachotupeleka kwenye hiyo nidhamu ni kwa sababu tunataka lile neno la Mungu liwe ndani yetu kama neno letu, kama neno lake mwenyewe. Mara nyingi tunapita tunakopita kwa sababu ya kukosa tu adabu. Kama una mpango wa kutumia maneno yangu, picha yangu, signature yangu, ni heshimu. Ndicho anachosema Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usijitie moyo ukiwa huna nidhamu kwa Mungu. Inaweza kuwa njia ya shetani kukuletea msongo wa mawazo. Watu wengi wako very much frustrated. Wakristo wengi wako frustrated. Mimi nimefanya hivi. Kuna mtu mmoja anasema, mimi nimetoa sadaka. Ulikuwa unamuonga Mungu? Ulikuwa unamuonga Mungu? Ndio maana tunapofundisha kuhusu sadaka we are very keen. Niko makini sana kufundisha kuhusu utoaji. Kwa sababu utoaji sio biashara ya exchange kati ya wewe na Mungu. Mtolee Mungu kwa imani. Fanya ibada kwa imani. Sema amen katika jina la Yesu. Haleluya. Uwe na imani katika Mungu na neno lake. Ndio maana tunapaswa kujenga maisha yetu juu ya kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa fundisho.
Hapo ndo tunajenga. Sisi tumejenga kwenye kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Kama limevuviwa, hilo ni la kwangu. Haleluya. Namba 5. Kwa hiyo maneno ni roho, yanaweza kufunuliwa hivi. Si kwamba maneno ni Roho Mtakatifu, bali tunaenda pale, maneno ya Kristo ni roho ya uzima, kwa maana kwamba yanatoka katika mamlaka na ufunuo wa Mungu, na kwa kazi ya Roho Mtakatifu tena yanamfunua Kristo. Sawa sawa? Najua sentensi ni ndefu, andika haraka haraka tu. Maneno ya Kristo ni roho na uzima. Anasema Yesu anasema maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Ndio maana neno la Mungu usilipuuzie. Don't feel bad kucelebrate neno la Mungu. Usijisikie vibaya kulisherehekea neno la Mungu. Jiweke chini ya mamlaka ya Mungu mpaka Mungu ajue huyu anaishi chini ya mamlaka ya neno langu. Namba 2 pale, dot namba 2. Huleta kweli ya Mungu ndani ya moyo, na kwa njia ambayo Mungu hutumia kuleta uzima wa kiroho kwa anayeamini. Kwa anayeamini. Huleta ile kweli ya Mungu ndani ya moyo na kuwa njia ambayo Mungu huitumia kuleta uzima wa kiroho kwa anayeamini. Na kwa matumizi ya fundisho tunaweza kusema yafuatayo. Tunaweza kusema yafuatayo. Maneno ni bomba, lakini bomba halina maji lenyewe. Linaweza likawepo bomba na bado msipate maji. Linachukua kile kilichoko kwenye chanzo na kukifikisha mahali pengine. Vivyo hivyo maneno yako yanaweza kusafirisha kile kilicho moyoni mwako kwenda katika moyo wa mwingine. Lakini neno la Mungu linapotangazwa kwa imani, Roho Mtakatifu hulitumia kuwasilisha kweli na uzima wa Mungu. Wewe unasema nini? Angalia mnyororo wetu tena, tunarudi pale. Mungu, angalia maneno yenye mamlaka ni haya: Mungu, Roho, Neno, Moyo, Imani, Matendo, Tabia, Maisha. Kuna mambo mangapi hapo? Ukitoa Mungu kuna mambo mangapi hapo? 7. Bwana Yesu asifiwe. Tukiingia kwa Mungu, Mungu anatupa yafuatayo. Anatupa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatufundisha moyo. Roho Mtakatifu anabadilisha moyo. Imani inazaliwa. Imani inazaa matendo. Matendo yanazaa tabia, na tabia yetu ndio inayokuwa maisha yetu. Don't be stupid. Read, study the word of God. Do not be stupid. Usiwe mjinga. Soma, jifunze neno, penda maarifa, tafuta maarifa kwa nguvu zako zote, jipatie ufahamu. Kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote, jaza moyo wako na neno la Mungu, ili unapopumua upumue neno, upumue neno, useme neno. Ukitaka ukiona linataka kukuondoa, unashangaa linakurudisha, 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 unakuwa salama. Kama kuna mtu ninaongea naye na ashangilia, aseme amen. Angalia upande wa pili. Upande wa pili, moyo uliojaa uovu. Hakuna Mungu hapa, wala hakuna shetani. Ni mtu ameruhusu moyo wake ujae uovu. Haya, umeumbwa na nini? Maneno mabaya yanazaa nini? Mtazamo, mawazo au mtazamo mbaya. Mwisho matendo mabaya, mwisho tabia mbaya, mwisho kabisa uharibifu. Ndio maana Yesu alisema Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Mama Ndira, nimeona kama umeshangaa, kuna mahali hujaandika. Wapi? Hiyo hapo. Maneno mabaya, mtazamo, mawazo. Hapo nilikuwa nasema mawazo mabaya, mtazamo mbaya, matendo mabaya, tabia mbaya, uharibifu. Nitakufundisha kitu cha ajabu kirahisi sana hapa. Wale tuliosoma sekondari, mnajuaga vile form 2 wanapendanaga. Ukipata boyfriend wa form 2 na wewe kwa form 2 au kwa form 1, unajua yale mapenzi. Do you know that love? Yaani kunakuwa na mahaba fulani hivi, unaweza unasema yanaitwaga mahaba. Nyie wengine mnapendana basi nyie. Kuna mahaba ya form 2 nyie watu. Hey. Utamtoa huyo binti. Binti wa form 2 akimpenda kijana wa form 4, utamtoa? Mnajifanya mnajifunga, unafunga wewe binti. Unakumbuka yale mapenzi mwanangu, kwanza wakati ule ulikuwa hujaokoka. Unakumbuka yale mapenzi ya yule dada? Ha! Yaani kuna namna mwanangu ulipenda mpaka yani tunakusaidia. Barua inatoka kwa mpenzi wa shule nyingine wa form 4, inakuja shuleni tunaisoma asembo, bado uachi. Inasomwa asembo, unajadiliwa, unaandikwa kwenye black book, bado uachi. Mahaba ni uwe. Nini? Neno lilikuja likajaza moyo uovu. Neno moja tu dogo. Yaani wewe dada nilivyokuona. Na wajamaa wanajua kuandika. Zamani zetu walikuwa wanaweka na picha, wanaweka na maua, wanaweka na vile vikopa, unaenda unanunua, unaipulizia na kalamu ya perfume unanunua mwanangu. Wewe umewahi kuandika barua inanukia? Unaona ile baba? Badala ya kutengeneza unashangaa kesho na kesho kutwa. Wazazi wa dada Kananasi walijinyima, Kananasi aende elimu imfae maishani. Unaikuta ghafla Kananasi kapata ujauzito. Ehe. Walimu akauliza hilo tumbo vipi? Ugali na maharage vimenikataa. Nini? Neno, neno. Bwana akupe neno jema kwenye moyo wako katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, ndio maana Yesu anasema maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Msingi muhimu ni huu hapa. Usidharau maneno, lakini usiyaabudu maneno. Be balanced. Usiyadharau maneno. Maneno yoyote yanayosema usiyadharau, lakini usiyaabudu pia. Nguvu si katika sauti kama uchawi, nguvu iko kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo wewe ukirely kwa Mungu, neno la Mungu linakuwa repellent. Lina repel, linasukuma maneno mengine yanatoka. Lakini uzima si katika herufi pekee. Uzima unatoka kwa Mungu kupitia Kristo na kazi ya Roho Mtakatifu. Give the Holy Spirit everything in your life. Mpe Roho Mtakatifu ukamilifu kwenye nafsi yako. Watu wa Mungu, neno linamfunua Mungu na kutupeleka kwa Mungu. Kwa hiyo Mkristo anapaswa kuwa mtu ambaye moyo wake umejazwa neno la Mungu, akili yake inaongozwa na kweli ya Mungu, na kinywa chake kimetoa kile kinachojenga maisha kulingana na mapenzi ya Mungu. Mkristo anapaswa kuwa mtu ambaye moyo wake umejaa neno, akili yake inaongozwa na kweli, na kinywa chake kinatoa kile kinachojenga maisha kulingana na mapenzi ya Mungu. Sasa anasemaje Paulo kwenye kitabu cha Wakolosai 3:16? Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Sawa sawa jamani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Hapo ndipo Bomba linapokuwa safi, kile kinachotoka ndani yake kinakuwa na uwezo wa kujenga, kwa sababu chanzo chake ni neno la Mungu. Kama hauna kitu, tukihubiri hapa uandiki, tukifundisha unatuangalia tu, tukiomba huombi, tukielekeza uelekezeki. Huko hapa unatuangalia kama jiwe. Naomba nikwambie kitu, tatizo likitokea usituulize pia. Hii ni shule ya Mungu. Naomba nihitimishe, dakika nimekula za kwenu 7. Hitimisho. Mungu anataka abadili moyo kwanza, kwa sababu moyo ukibadilika mawazo hubadilika. Mawazo yakibadilika maneno hubadilika. Maneno yakibadilika maisha hubadilika. Mungu anataka abadili moyo kwanza. Ndio maana tunahubiri Injili. Kwa nini? Kwa sababu moyo ukibadilika mawazo hubadilika. Mawazo yakibadilika maneno hubadilika. Maneno yakibadilika maisha hubadilika. Kumbuka mnyororo ufuatao: moyo huamini, kinywa ukiri, maisha huelekezwa na hatima hujengwa. Moyo huamini, kinywa ukiri, maisha huelekezwa na hatima hujengwa. Hatima yako na ya watoto wako inategemea nini kiko moyoni mwako, nini unatoa mdomoni mwako, maelekezo ya maisha yako yanatoka wapi. Hapo ndiko hatima yako inakojengwa. Nataka niseme mambo yafuatayo yanayoweka ushahidi wa hayo niliyoyasema. Warumi 10:10, moyo unaamini. Sawa sawa jamani. Mathayo 12:34, kinywa unena yaliyojaa wapi? Mithali 18:20-21, maneno huzaa matunda ya uzima au mauti. Wito, jiulize leo, ninajaza moyo wangu na nini? Maneno yangu yanawajenga au yanawabomoa wengine? Niweke msitizo, maneno yanayowabomoa wengine yanakubomoa wewe zaidi ya yanavyowabomoa wengine. Maneno yanayowabomoa wengine yanakubomoa wewe kuliko yanavyowabomoa wengine. Na mwisho, je, ukiri wangu unaakisi neno la Mungu au unaongozwa na hofu? Naomba niruhusu maswali mawili. Hakuna swali. Hakuna swali. Tumeelewa? Tumeelewa? Unapokuwa ukizungumza na yeyote, jiulize, hicho ni kioo nimekupa cha kujitazama. Nitakuwa salama au ninajiharibia? Simama pale ulipo. Mungu akitupa neema tutakuwa na muda wa kuomba labda mahali fulani. Tuna muda mfupi wa kuomba. Sijui tunaweka mikono moyoni au tunaweka kichwani, lakini nataka tuombe maombi ya mapatano. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikia neno lako katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3:16, umesema neno la Mungu, neno lako na likae kwa wingi ndani yangu. Wewe Bwana unaujua udhaifu wa akili yangu na unajua udhaifu wa moyo wangu. Unajua namna ninavyochoka. Wakati mwingine siwezi kufanya maamuzi ya kula neno lako. Ninaomba neema yako asubuhi ya leo ili niweze kuishi sawasawa na neno lako. Nipe neema ya kulijaza neno lako katika moyo wangu kuliko maneno ya watu, kuliko maneno ya siasa, kuliko habari zingine zote. Neno lako liwe habari njema ya maisha yangu katika jina la Yesu. Kila neno lililotamkwa au nililotamka lililo kinyume na mapenzi yako ninalifuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 12, kila neno watakalo linena wanadamu lisilo maana watatoa hesabu yake. Tena imeandikwa katika kitabu cha Mhubiri 12:14 ya kwamba Bwana ataleta hukumuni kila neno la siri na kila tendo, likiwa baya au likiwa jema. Bwana Yesu, naomba unisamehe kwa maneno yangu yote niliyoyasema sirini au hadharani, kwa jina la Yesu, kwa ile damu ya Yesu, naomba Bwana uyafute yale maneno yaliyonenwa na yale maneno niliyonena yaliyoniumiza moyo. Moyo wangu umeumbwa kuwa hazina yako Bwana. Ninaomba maneno yangu yawe maneno yako na maneno yako yawe maneno yangu. Kila laana iliyotamkwa isinipate, wala mimi nisitamke laana kwa maisha yangu, kwa maisha ya watoto wangu, wala wajukuu zangu. Kinywa changu na moyo wangu umefurika kwa neno jema, sawasawa na Zaburi 45 mstari wa kwanza. Ee Bwana, niumbie moyo safi. Ee Bwana, nioshe kwa hisopo nami nitakuwa safi. Midomo yangu iguswe na makaa ya moto, kama ulivyomgusa Isaya sura ya 6. Katika jina la Yesu, naanza safari ya kuwa nabii wa maisha yangu, ya kuwa nabii wa maisha yangu, ya kuwa nabii wa watoto wangu, ya kuwa nabii wa familia yangu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi na vigelegele ukinena kwa lugha. Haleluya. Kama Mungu akitupa neema, Jumatano kesho actually tutaendelea, lakini Jumatano tutaangalia hiyo maneno mabaya yanaathirije maisha. Naomba tutoe sadaka za wanafunzi na maandiko kama ilivyo desturi yetu.